Wewe unajua ni mwanangu Midi?
Ya.
Oa kuna jamaa anaitwa Abuy mwanangu ule mshombe shombe fulani ule mwanangu unamjua?
Ya, nishampata. Nishampata, ya.
Ule mwanangu atabisha sana sio Wapemba mwanangu.
Ya nini tena?
Ah, anazingua mpaka unajua kuna marafiki zetu wanatucheka eti kwa sababu anaongea sana Kipemba nini anapenda kuongea ongea sana. Oa siku nikimshika yule. Oa nikimshika yule.
Unamfanyaje sasa? Unamfanyaje sasa? Utakuja kupata kesi sharks haya.
Namwharibu.
Kaa ama leo nawagwia. Yahe kumbe nkweli vile nkipigiwa simu naamba huko kuna watu wachukiwa hivyo uongeavo Kipemba, kuna watu wachukiwa wasema wawaibisha. Haya mimi nawaibisha vipi wakati mimi naongea kikwetu? Basi nyewe yahe mwataka gonjwa kisa munkuja mijini ngo mwasema kinji leo ati mwona aibu kuongea Kipemba alo nyie. Kaa ama nyie haswa mwataka pumba vibaya. Kaa mwakataa kwenu. Haya he alo kuna Mpemba gani huyo akatae kwao? Ko che alo nyi mwapemba wawa haswa nyie mwana wani? Kaa ama basi mwataka chukiwa sasa. Na hawa nyie ni wale Wapemba mujio mijini ngwa halafu mukawa milevi basi nyie siku ya siku mwanywa bangi na kuvuta pombe basi mwataka chukiwa sasa. Ama nahakikisha popote pale Mpemba ulipo, kama kunkwenda Disemba, kama kunkwenda wa basi uongee kikwenu, na si lazima utongwe kama hivi ntongoavyo mievo, maana utasikia hamena kawete na kachake ntongwe kama utongeavo mie ka ea nani huyu haka chake na wete si Pemba tongoa kikwenu kichake au kiwete tuone tusemeje sie ea nani msitufanye kinya ongeeni kikwenu.